Bwana huyu tunamshikilia kwa kosa la kumuingilia kuku kwa lengo la kujiridhisha kimwili. Bwana huyu ni mwanamume. Tukio hilo huyo mtuhumiwa alilitenda sebuleni katika nyumba ya dada yake. Ina maana huyo kuku alikuwa anafugwa, ni kuku wa dada yake. Kwa hiyo akafanya tukio hilo kwenye nyumba ya dada yake, na dada yake alikuwa yuko hapo nyumbani. Chanzo cha tukio hilo bado tunachunguza, na mtuhumiwa wetu tumemshikilia kama nilivyosema. Uchunguzi wenyewe unaofanyika ni pamoja na kupima afya yake ya akili. Taratibu hizo zinaendelea kufanyika. Itakapobainika kwamba shahidi upo, basi atachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Nilikuwa ndani, dada yangu akaja kuniamsha. Kwa anko kabaka kuku, toka nje umuone. Kutoka nje kuta kweli kuku kabakwa. Nikampiga picha, nikachukua na baadhi za video, nikahifadhi. Jana asubuhi nikaamka tena nikamuuliza. Kwanza nikamuita anko, akaniambia Dajedi nisamee, nilichofanya jana sio kizuri, ulifanyaje? Nilibaka kuku. Ulibaka kuku muda gani? Usiku. Ulifanyaje hadi ukabaka kuku? Mimi nilikuwa na hisia, kwenye hisia zangu nikachukua kuku nikambaka. Ehe, ulivyombaka kuku sasa ulimbinuaje? Akaniambia alibinua manyoya, akaanza kumbaka kuku, alipomaliza kumbaka kuku akaenda kumtupa kule nyuma.
Tulikuwa hatujui kama kuna tukio kama hili, ni Mungu tu ameamua kulifichua. Tunashukuru kwa kufuatilia viongozi, tunashukuru uongozi kwa ujumla kwa kuweza kufichua kitendo kama hiki. Huyo mtu achukuliwe hatua kabisa za kisheria.
Kwa kweli ni aibu kubwa sana kwa kijana kama huyu kufanya tukio kama hili. Linatusikitisha sisi majirani, na pia tunakuwa na woga kwa watoto wetu pamoja na vijana wa kike waliopo katika mtaa huu. Hatujui litawatokea la namna gani. Kama kweli katenda tukio la hivi kwa mnyama, ni jambo la kusikitisha sana.
Sasa natoa rai kwamba naomba serikali ichukue mkondo wake kwa watu wanaofanya matukio ya namna hiyo. Lakini cha pili, nimesikitishwa sana na dada yake na mtuhumiwa. Tumefika hapa ameshindwa kutoa ushirikiano. Tumemwomba mtuhumiwa ahojiwe, anamzuia asizungumze chochote. Hii ni kumaanisha kwamba anatetea ya maovu. Kwa hiyo naomba sheria ichukue mkondo wake kwa watu wenye tabia kama hizo.
Nukta TV.